Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kutolewa na mheshimiwa ambaye ni mbunge wa Embakasi East Babu Owino, anaeleza kwamba wale majambazi wahuni ambao waliweza kutumwa na hii serikali ya William Ruto na wale viongozi ambao wanaunga hii serikali ya William Ruto ili kwenda kushambulia Edwin Sifuna na James Orengo ambao walikuwa kwenye kanisa la Katoliki upande wa Kisumu, pikipiki zao zimeweza kuchomwa zikateketea mpaka zikaisha. Wahuni hawa inasemekana kwamba wamekimbizwa wakakamatwa, pikipiki zikachomwa. Kwanza kabisa, kabla hatujaweza kusonga mbele, ninaomba tuweze kupitia chapisho ambalo limetolewa naye Babu Owino. Jinsi ambavyo unaona hapa, Babu Owino akasema kwamba goonlets who were sent to attack Orengo Sifuna have learned their lessons the hard way. This is the consequences of their actions. Their motorbikes have been burnt to ashes. We will not con we will continue defending ourselves. If the police can't defend us, the consequences are better imagined than experienced. Sasa Babu Owino anatueleza hivi, pikipiki ambazo ziliweza kuwasomba hawa majambazi ziliteketezwa. Picha ndizo hizo ambazo unaziona hapo. Moto ulizuka vibaya sana. Najua kuna kitu ambacho babu ananichekesha hapa. Kwenye video ambayo nimekuwekea hapa, majambazi hawa ambao walikuwa wamebeba silaha kali, silaha nzito kama vile mishale, mikuki, mapanga, mawe, walikuwa wanaume, lakini babu ameweza kuwa-address kama goonlets, yaani walikuwa wanawake, walikuwa ni watu ambao hawana experience, walikuwa ni watu wadogo sana. Amewadunisha. Babu anasema kwamba wameweza kujifunza lesson kali sana. Pikipiki zao zimeweza kuchomwa. Hizi ndizo hatari ambazo zinatokea kipindi ambapo wahuni mumelipwa kwenda kufanya uhuni. Unakamatwa, zile motorbikes ambazo zilikuwa zimewasomba zinachomwa. Unajua, let me tell you mtazamaji wangu, kipindi ambapo unatumwa na unaenda na pikipiki, maybe pikipiki si yako, maybe ni ya tajiri, utaenda kulipa pikipiki, utatoa wapi pesa sasa? Pikipiki zimeteketezwa, utatoa wapi ulipe tajiri yako? Atakana kwamba pikipiki ilikuwa yako, utakuwa umerudi nyuma, utatoa wapi tena pesa za kwenda kununua pikipiki nyingine? Pikipiki is very expensive, 100 and plus. Maybe umelipwa 1000 peke yake, uende kuharibu mikutano, uende kushambulia viongozi, utatoa wapi pesa tena ununue pikipiki? Maybe hiyo pikipiki ndio inalisha familia. Auoni umerudi nyuma bana? So kabla haujaweza kuchukua hatua za kukubali kwenda kutumika, angalia zile athari ambazo utapata kutoka kwa hayo matendo yako. Unaweza ukavunjwa hata mkono uende kutumia milioni 1 kujitibu na ulikuwa umelipwa 1000. Unaweza ng'olewa hata macho, unaweza enda nyumbani mguu ukiwa umeumia. Cha kushangaza, hawa wauni walikuwa wanachungwa na maafisa wa polisi. Hata babu anasema unajua aje, Polisi watakaposhindwa kutuchunga, tutajichunga sisi wenyewe. Kuna kanda hapa inazungumza, wananchi wanasema eti kwamba polisi ndio walikuwa wanawachunga wahuni hawa.
Polisi ndio wako nao? Yeah. Polisi ndio wako nao? Eh? Moja tu wewe kuongea. Polisi ndio.
Wacha niweze kukueleza hivi mtazamaji wangu mwenye unanitazama. Siasa za wahuni haziwezi zikatupeleka mbali. In fact, siasa za wahuni zitaendelea kurejesha taifa letu la Kenya nyuma na tutaendelea kukaa maskini, hawa wanasiasa wakiendelea kutajirika. Wacha nikufundishe. Hizi pesa ambazo wahuni wanalipwa sio pesa za wanasiasa ambazo zimetoka kwenye mifuko ya wanasiasa. Ni ushuru wetu ambao umekusanywa kuweza kutuundia maendeleo, lakini wameacha maendeleo, wamelipa wahuni. Sisi tutaendelea kubaki maskini kwa sababu angalia, pikipiki zimechomwa ambazo zilikuwa zinafanya nini? Zilikuwa zinaandaa angalau chakula kwenye meza. Ulikuwa unaendesha, unapata chakula, unachukua kwa nyumba. Utarudi kuwa maskini, maybe sasa utaenda kwenye kibarua cha kulipwa 100 kwa siku. Tumekuwa maskini, hatujakuwa maskini? Sasa hawa wahuni mahala ambapo walikuwa wametumwa kwenda kushambulia kanisa ambalo Sifuna alikuwa la St. Joseph Cathedral upande wa Kisumu ambalo linaongozwa na mhubiri Ongijo. Mhubiri huyu kwenye mazungumzo yake aliweza kuwaomba wananchi kutotumika, lakini wahuni hawakusikia. Sifuna yeye alipokuwa anazungumza alisema kwamba yupo tayari kwa sababu serikali hii imeamua ama chama hichi cha ODM ambacho kinaongozwa na Oburu Odinga wameamua kumnyang'anya kila kitu ambacho Raila alimwachia. Amesema kwamba yeye yupo tayari anyang'anywe kila kitu, lakini wananchi watamrejeshea heshima. Yuko tayari magari ambayo Raila Odinga aliweza kumpea wayachukue. Yuko tayari cheo chochote kile ambacho Raila Odinga aliweza kumpea wachukue. Orengo yeye aliweza kusema kwamba there is no division upande wa Linda Mwananchi. Hii serikali imejaribu kudivide Linda Mwananchi, lakini Linda Mwananchi imesema kwamba wao wako united, hawawezi wakagawanyika.
Lakini kwa kawaida mnajua baba akikufa kwa bomu, watu wanaanza kuingia wananyang'anya watoto yake vitu, si ndio? Kuna vitu baba alinipatia yeye mwenyewe in his wisdom, but people have decided ya kwamba watazichukua zote, na mimi niko tayari kwa sababu Bishop amesema Mungu atafanya nini? Atarejesha kila kitu ambaye itachukuliwa, ambaye nilipewa na baba na nilipewa na wananchi, wananchi wataturudishia, si ndio? Na mimi naamini kwamba huo ndio ukweli ambao upo. Mheshimiwa Governor Orengo, thank you very much for inviting me. We have said that we must remain united. If you ever believed in the things that Baba used to believe in, we must all remain united. Na hatuachani, hatuachani. Nyinyi watu wa Nyanza, nyinyi watu wa Western, wale wa Pwani, hata wakijaribu kuleta fitina gani, mimi naomba tubaki pamoja na tutembee safari hiyo, si ndio? Tutabaki pamoja. Mtu asiwadanganye ati kwa sababu ya ile vitu imefanyika ati watu wa Western wanachukia watu wa Nyanza. Haiwezekani. Sisi ile shida tuko nayo ndani ya chama, it is just individuals who are bringing problems to the party. But as a community we know that you have always stood for justice, you have always stood for what is right, and we believe that we can continue to work together.
I invited my colleague, Comrade Edwin Sifuna. The big team in Linda Mwananchi is in Nyahururu. But I wanted Sifuna to come here because there are a lot of people, including yesterday, who are talking about a division in Linda Mwananchi. The presence of Sifuna today, this morning, this afternoon, is to put you to shame that we are together and we are walking together and we shall never be divided.
Karibu tena wapenzi watazamaji, nikimalizia, wache nirudie kukuambia hili kwa sababu mimi ndiye ninazungumza na nyinyi kila siku. Kipindi ambapo tunalipwa tuende kuharibu mikutano ya wanasiasa, ninaona taifa letu la Kenya likirudi kwenye machafuko ya mwaka 2027. Yaani kwenye machafuko ya mwaka 2007, kuniradhi. Hatuwezi kuruhusu Kenya yetu kurudishwa nyuma na hawa wanasiasa ambao wanalipana wanasiasa wengine waende kushambuliwa. Tusiruhusu. Kwa hivyo usiruhusu wewe kutumika, kwa sababu angalia, ukijiruhusu uende kutumika, kama ulikuwa na pikipiki, pikipiki itachomwa. Kama ulikuwa na gari, gari yako itachomwa, utarudi kwa maskini. Hawa wanasiasa wataendelea kukaa matajiri. Sijui kama unanielewa. Vile vile unaweza ukaumizwa au ukikamatwa, mama yangu, baba yangu, utavunjwa vunjwa vibaya. Au taifa letu la Kenya likichomeka sasa hivi, mapigano yashikane kabisa, mwanasiasa fulani aumizwe, jamii yake nayo ianzishe vita. Trust me, Kenya ikichomeka, hao wanasiasa ambao wanawatuma wako na manyumba nje ya Kenya, maybe Dubai. Most of these politicians wana invest Dubai, wako na, I'm telling you the truth, wako na nyumba upande wa Dubai, Marekani. Kenya ikichomeka, Kenya ikikaa mbaya, watapanda gari, watapanda ndege, wapeleke jamii zao. The likes of Kimani Ichung'wah yuko na nyumba upande wa South Africa. William Ruto yuko na nyumba upande wa Dubai. Even Raila Odinga the late ako na nyumba upande wa Dubai. Kwa hivyo Kenya yetu ikichomeka, hawa wanasiasa watapanda ndege waende kutuliza boli pale mpaka kipindi ambapo Kenya itarudi salama. Mimi na wewe tutabaki hapa tukiwa tunapigana, na sisi ndio tutateseka, uchumi utakuwa mbaya. Kwa hivyo ndugu yangu mwenye unanitazama, do not allow yourself to be used by these politicians. Do not allow yourself please, kwa sababu sisi ndio tutaathirika, sio hawa wanasiasa. Na ukijiruhusu unaweza ukauawa, mali yako yanaweza yakachomwa. Trust me, ili kupunguza visa vya wahuni katika taifa letu la Kenya. Hawa wahuni unaona pikipiki zao zimechomwa ili kupunguza visa vya uhuni Kenya. I don't know what is your take. Ila wahuni hawa imebidi wajifundishe lesson. Walikuwa wanachungwa na polisi, lakini pikipiki zao zimechomwa. What is your take? Leo jioni tuko na mazungumzo. Kindly jiunge na mimi mwendo wa saa 1 tuweze kuingia kwenye mazungumzo kuhusu uchaguzi wa Ol Kalou. Ukitaka linki, nambari nitaichezesha hapa, nitafute WhatsApp nikupee linki.